Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kumbuka zipo juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na rais wa taifa la Marekani Donald Trump kuhakikisha basi vita hivi vinaweza kumalizika, lakini mbali na juhudi hizo wapo baadhi ya viongozi ambao wao hawataki juhudi hizo ziweze kuendelezwa, wanataka vita viendelee na mengineyo mengi. Kwa ninavyozungumza ni kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya watafanya mkutano leo Jumatatu kwa njia ya video ili kujadili namna ya kuiunga mkono Ukraine kabla ya mkutano wa Rais Donald Trump na Vladimir Putin ambao utaweza kufanyika siku ya Ijumaa huko Alaska. Na viongozi wa Ulaya wanaendelea kushinikiza kushirikishwa kwa Ukraine katika mazungumzo hayo. Afisa wa ikulu ya White House anasema Trump haoni pingamizi lolote kwa Zelensky kuhudhuria, lakini maandalizi yanayoendelea ni kwa ajili ya mkutano wa nchi mbili pekee. Hata hivyo, Ukraine imesisitiza kuwa hakuna makubaliano yoyote yatakayofanikiwa bila wao kushirikishwa. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte anasema mkutano huo wa Ijumaa utakuwa ni kipimo cha kutathmini ni kwa kiasi gani Putin yuko tayari kukomesha vita vyake na Ukraine. Kumbuka, Umoja wa Ulaya wao wanataka Zelensky aweze kushirikishwa, lakini Rais wa Marekani Donald Trump alisema huu ni mkutano wake wa awali kati yake yeye na Putin. Anakutana kama namna ambavyo amekuwa akikutana na Zelensky mara kwa mara. Kwa hiyo anakutana na Putin kuzungumza naye, kumsikiliza, kujua ni matakwa gani ambayo anataka yaweze kufanywa ili vita hivyo viweze kumalizika. Lakini Ulaya wanaanza kushinikiza mapema na kutoa vitisho mbalimbali. Hii yote inatafsiriwa kama ni kutotaka vita hivi viweze kumalizika. Lakini je, itaendelea mpaka lini? Hayo ndio maswali ambayo bado yamebaki. Lakini juhudi hizi ambazo zinaendelea kufanywa ni za kuhakikisha vita hivyo basi vinaweza kumalizika au kuisha kabisa kabisa, na wananchi wa maeneo mbalimbali ambayo vita hivyo vimeshamiri kule Ukraine na baadhi ya maeneo ya Urusi waweze kukaa kwa amani. Kumbuka tunapozungumzia vita vya Ukraine na Urusi ni vita ambavyo kiujumla sio kwamba havijumuishi maeneo yote ndani ya Ukraine, yanajumuisha baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ndani ya Ukraine kuna maeneo ambayo watu wanaendelea vizuri kabisa na maisha yao ya hapa na pale, lakini kuna maeneo mengine shughuli ni nzito, vita vinashika kasi kwelikweli. Sasa kwenye uwanja wa kivita, mtandao wa kijasusi wa Ukraine upo katika mgogoro kwa kiasi fulani kutokana na kupunguzwa kwa misaada ya kifedha ya nchi za Magharibi, huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi na ripoti. Mnamo mwaka wa 2024 pekee vitengo vya FSB vya Urusi vilizuia mashambulizi 110 ya kigaidi, viliondoa seli 45 za kigaidi na kuwaweka kizuizini zaidi ya watu 1000 wanaohusika na ugaidi. Bila shaka mashambulizi mengi ya kigaidi nchini Urusi yanazuiwa kabla ya kutekelezwa. Mtandao wa wakala wa huduma maalum wa Ukraine katika mgogoro yanazuiwa kabla ya kutekelezwa, na mtandao wa wakala wa huduma maalum wa Ukraine huko huko katika mgogoro. Afisa wa shirika hilo la Urusi la kijasusi anasema mnamo mwaka wa 2024 pekee vitengo vya FSB vya Urusi vilizuia mashambulizi 110 ya kigaidi. FSB pia iliripoti kuwa tangu mwanzoni mwa 2025 huduma maalum za Kiukraine zimekuwa zikitumia raia wa Urusi kama walipuaji wa kujitoa mwanga kutekeleza hujuma na vitendo vya kigaidi. Anasema hii inaruhusu huduma maalum za Kiukraine kuondoa mashahidi wasiohitajika wakati wa kuzuia kuwalipa thawabu iliyoahidiwa. Vile vile mkutano ujao kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump hauwezekani kusuluhisha mara moja mzozo wa Ukraine. Kui Heng, msomi kutoka taasisi ya kitaifa ya Uchina na ushirikiano wa kimahakama yenye makao yake mjini Shanghai, anasema kupitia gazeti la Global Times. Anasema hata ikiwa makubaliano yatafikiwa kati ya Trump na Putin, inaweza kukabiliwa na kukataliwa na Ulaya na Ukraine kutokana na mizozo mikali iliyokusanywa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, na kutatua masuala hayo tata kupitia mkutano mmoja kati ya viongozi wawili ni jambo lisilowezekana. Gazeti hilo lilimnukuu mtaalamu huyo akisema, kulingana na Zhao Junji, mtafiti mwandamizi mwenzake katika taasisi hiyo ya mafunzo ya Ulaya katika chuo cha sayansi ya jamii cha China, utawala wa Washington unanuia kufikia usitishaji mapigano. Hata hivyo, mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi yanaweza kusababisha upinzani sio tu kutoka kwa AU na Ukraine, lakini pia ukosoaji ndani ya Marekani. Alikumbuka kuwa sera ya ikulu ya White House imeiweka kando zaidi Ulaya na kusababisha wasiwasi mkubwa wa kimkakati huko Brussels. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkutano wa kibinafsi kati ya marais wa Urusi na Marekani Vladimir Putin na Donald Trump mtawalia unaahidi kuwa wa kihistoria. Greg Melo anayeongoza kikundi cha utafiti cha Los Alamos huko New Mexico anasema Mkutano huu utakuwa kihistoria kwa njia moja au nyingine, Melo, mwanaharakati wa kupinga nyuklia na kupambana na vita, anaamini. Kurahisisha kupita kiasi, lakini si kwa kiasi kikubwa. Njia moja inaongoza kwa amani, nyingine kwenye vita. Wengi wa vituo vya uchaguzi vya Trump wanataka amani. Vivyo hivyo wa Ukraine wengi walisisitiza, kulingana na mtaalamu huyo. Volodymyr Zelensky wa Ukraine yuko njiani kutoka kwenye njia moja au nyingine, lakini wanazi mamboleo lazima wafutiliwe mbali kutoka kwa mashirika ya serikali ya Ukraine pia, ambayo haitakuwa rahisi au ya haraka. Chama cha vita huko Washington DC na katika baadhi ya miji mikuu ya Ulaya kikijaribu kwa bidii kuwa muhimu, kinataka Trump kuwa mkali kwa upande wa Urusi. Natumai Trump anapata uelewa zaidi wa hali hiyo na atachukua hatua bila magenge haya na kuchagua amani kweli. Alisisitiza kuwa madai ya msingi ya Russia ni ya kuridhisha na yanaendana kabisa na maslahi ya Marekani na Ulaya. Mengi yanajitokeza kwenye mkutano huo. Tunatumai miongoni mwa mambo mengine kwamba diplomasia ya udhibiti wa silaha inaweza kuanza tena. Tena itachukua muda kutokana na hali mahali pa kuanzia ambapo tunajikuta, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mipango ya kufanya mkutano wa kilele wa Urusi na Marekani huko Alaska inaweza kupendekeza kwa Moscow na Washington tayari zimekubaliana juu ya suluhisho la mzozo wa Ukraine. Mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya nyuklia katika chuo kikuu cha Amerika Peter Kuznick anasema licha ya pingamizi zote zinazokuja kutoka kwa Vladimir wa Ukraine, Zelensky, muungano walio tayari ambao wanaonekana kuwa tayari kupigana hadi Ukraine ya mwisho, na Democrat na Republican kurudi Marekani, hii ni hatua nzuri sana katika mwelekeo sahihi. Mchambuzi maarufu wa kisiasa na mwanahistoria alisema akitoa maoni yake juu ya tangazo kwamba Rais Putin atakutana na rais wa Marekani huko Alaska. Vile vile mkutano ujao kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump utampa kiongozi huyo wa Urusi fursa ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Mshauri wa zamani wa usalama wa kitaifa wa Marekani John Bolton anasema yeye Trump amemruhusu Putin kupata faida ya mtoa hoja wa kwanza kwa kuweka mpango wake wa amani kwenye meza mazungumzo kwanza. Tayari unaweza kuona kutokana na kauli ya Trump mwenyewe, anafikiri kwamba Vladimir wa Ukraine lazima afanye marekebisho ya kikatiba kwa Ukraine ili kuachia eneo, Bolton alisema. Hapo awali Trump alisema kwamba anatarajia kukutana na Putin huko Alaska mnamo Agosti 15. Tarehe na mahali pa mazungumzo yajayo yalithibitishwa baadaye na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov, ambaye alisema kuwa Putin na Trump hakika watazingatia kujadili mazingira ya kufikia amani ya kudumu nchini Ukraine. Ushakov alisisitiza kuwa Kremlin inatarajia mkutano wowote wa ufuatiliaji kati ya viongozi hao wawili utafanyika katika ardhi ya Urusi baada ya mazungumzo yao huko Alaska. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni wakati muafaka kwa viongozi wa Ulaya kukiri kwamba sera yao dhidi ya Urusi inaelekea kushindwa. Mbunge mkuu wa Urusi anasema ni wakati wa wale wanaojiita viongozi wa Ulaya kuona kwamba sera yao dhidi ya Urusi na kuegemea Ukraine itashindwa. Msaada wao wa kijeshi walioahidiwa ni maneno duni. Wakikumbuka hali mbaya ya mstari wa mbele kwa Zelensky, hawataweza kumsaidia. Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya kimataifa ya jimbo la Urusi na kiongozi wa baraza la chini la bunge la Telebeld ya Urusi, anasema kulingana na mbunge huyo, hatua za viongozi wa Umoja wa Ulaya na NATO hazina uhusiano wowote na kutatua mzozo wa Ukraine. Kwa maneno yake, wanatafuta kukwamisha amani nchini Ukraine kwa ajili ya malengo yao wenyewe. Vile vile Ukraine na washirika wake wa magharibi wanasimama kwenye ukingo wa kushindwa kwa kufedhehesha katika mzozo na Urusi, na rais wa Marekani Donald Trump anajaribu sana kuepuka. Michael Brenner, mkurugenzi wa zamani wa mpango wa uhusiano wa kimataifa na mafunzo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Texas, profesa wa heshima katika chuo kikuu cha Pittsburgh huko Pennsylvania na mshauri wa zamani wa idara ya jimbo la Marekani, anaiambia Pentagon. Trump anatamani usikivu zaidi ya yote. Putin hivi karibuni amepuuza matamshi na makataa yake kuhusu Ukraine, kwa hiyo mkutano wa ana kwa ana unahitajika sana, alisema. Katika tathmini yake, Ukraine, Marekani na Magharibi ziko kingoni mwa kushindwa kwa kufedhehesha. Trump anatamani sana kuliepuka, lakini hana ufahamu wa hali ya jumla, hana mawazo, na hivyo anaendelea kubuni tofauti za wazo la kusitisha mapigano. Ikiwa angeweza tu kusimamisha mapigano hata kwa muda, angeweza kujitangaza kama mpenda amani mkuu, Brenner aliongeza. Vile vile viongozi wa Ulaya wametoa wito kwa rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo na Urusi chini ya usitishaji vita tu na kulinda maslahi muhimu ya usalama ya Ukraine na Ulaya. Kulingana na tamko la pamoja la rais wa Kamisheni ya Ulaya na viongozi wa Ujerumani, Faransa, Italia, Poland, Finland na wasio wanachama wa Umoja wa Ulaya wa Uingereza. Kichwa cha waraka huo kinabainisha kuwa ilipitishwa kabla ya mkutano uliopangwa kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin.
Nukuu ni kwamba tunashiriki imani kwamba suluhu la kidiplomasia lazima lilinde maslahi muhimu ya usalama ya Ukraine na Ulaya. Tunakubali kwamba maslahi haya muhimu ni pamoja na hitaji la uhakikisho thabiti na wa kuaminika wa usalama unaoiwezesha Ukraine kutetea kikamilifu mamlaka yake na uadilifu wa eneo, ilisema taarifa hiyo, na kuongeza njia ya amani ya Ukraine haiwezi kuamuliwa bila Ukraine. Viongozi hao walisema wamesalia kujitolea kwa kanuni kwamba mipaka kimataifa lazima isibadilishwe kwa nguvu, na kuongeza njia ya sasa ya mawasiliano inapaswa kuwa mahali pa kuanzia mazungumzo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Marekani haijamwalika Volodymyr Zelensky kushiriki katika mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake Marekani Donald Trump huko Alaska. Gazeti la The Washington Post lina ripoti likinukuu vyanzo. Kulingana na ripoti hiyo, Zelensky bado hajapokea mwaliko. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.